A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametugawanyishia vitu vitatu na malezi matatu ambayo wanapaswa wazazi wawalee watoto wao. Wanapaswa wazazi pindi wanapowalea watoto wao hivi vitu vitatu wavifanye. Kitu cha kwanza katika maneno yake Bwana Mtume Muhammad anasema, min haqqil waladi ala walidihi thalatha, katika haki za mtoto kwa baba yake na kwa wazazi wake, haki ya mtoto ni za aina tatu. Haki ya kwanza, Bwana Mtume Muhammad anawafunza wazazi mnapowalea watoto wenu. Anasemaje? Haki ya kwanza kabisa, Bwana Mtume Muhammad anasema yuhsinu sma, kuwapa majina mazuri watoto mnapojaliwa kuja nao katika hii dunia. Mwenyezi Mungu anapokuruzuku mtoto, umuite jina zuri, umpe jina zuri. Kuna baadhi ya wazazi wanawagaia watoto wao majina kiasi ambacho kwamba mtoto akija akikua anajihisi hivi, baba yangu na mama yangu alifikiria nini mpaka akaniita jina hili? Mpaka mtoto anasononeka kwenye moyo wake. Ndugu Waislamu, majina mazuri yapo kibao, lakini tunawapa watoto majina ambayo sio katika dini yetu ya Kiislamu. Unampa mtoto jina ambalo haliendani na Uislamu wetu. Unamuita mwanao sijui Mwandenga, unamuita mwanao sijui Mwarara, unamuita mwanao sijui Kipupwe, unamuita mwanao sijui Kibwagizo. Majina ambayo hayapo katika Uislamu na kiubinadamu pia sio mazuri. Ndio tunachukua yale majina tunawagea watoto wetu, kiasi ambacho kwamba mtoto akikua anasononeka, kwa nini baba alinipa jina hili? Majina mazuri tunayo ndugu Waislamu. Bwana Mtume Muhammad anatuambia ya kwamba samu auladakum asma al-anbiya, waiteni watoto wenu majina ya manabii. Raha iliyoje unamuita mtoto wako Nuh. Raha iliyoje unamuita mtoto wako Nabii Ibrahim, yani Ibrahim. Raha iliyoje unamuita mtoto wako Muhammad. Raha iliyoje unamuita mtoto wako Idris. Raha iliyoje unamuita mtoto wako Shuaib. Raha iliyoje unamuita mtoto wako Yusuf. Majina ya manabii. Raha iliyoje unamuita mtoto wako majina ya maimamu, Ali bin Abi Talib. Raha iliyoje unamuita mtoto wako Hasan, Hussein. Raha iliyoje unamuita mtoto wako Abu Bakar. Raha iliyoje unamuita mtoto wako Umar. Majina kibao katika Uislamu yamejaa, lakini mtu ambaye anajiita ni Muislamu majina yote haya anayaacha, anamuita mtoto wake Mwanyiro anamuita mtoto wake Mwandenga, anamuita mtoto wake Kiruguru, anamuita mtoto wake sijui majina ya ovyo ovyo ambayo hayaendani na Uislamu wetu. Sammu auladakum asma al-anbiya, waiteni watoto wenu majina ya mitume. Umepata katoto cha kike, raha iliyoje unamuita Fatima. Umepata katoto ka kike, raha iliyoje unakaita Maryam. Umepata katoto ka kike, raha iliyoje unakaita Sukaina, Zainab. Majina mazuri, majina mazuri. Sasa ndugu Waislamu, majina haya mmeyaacha. Umepata mtoto wa kike unamuita Mwajuma, unamuita Mwanauani, unamuita Mwanamvua. Ndugu Waislamu, majina haya mmeyatolea wapi? Mmeyatolea wapi majina haya ndugu Waislamu? Kiasi ambacho kwamba mtoto anakuwa anasononeka katika moyo, kwa nini baba, kwa nini wazazi wangu wameniita jina hili? Kwa hivyo ndugu Waislamu, miongoni mwa haki za wazazi ni kuwaita watoto wao majina mazuri. Lakini haki nyingine, yuallimuhu lkitaba. Bwana Mtume Muhammad anasema Pata mtoto, unamfundisha Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unamfundisha elimu asome, tena elimu zote, sio dini peke yake wala sio secular peke yake. Umfundishe masomo, ajue kuandika, ajue kusoma, ajue elimu zote, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakuweka taqyid katika kutafuta elimu, zote ni elimu. Hili ni jambo la pili. Jambo la tatu ambalo ndiyo jambo zuri, Bwana Mtume Muhammad anatuambia katika haki za mtoto kwa wazazi wake na kwa baba yake, wayuzawijuhu idha balagha. La ilaha illallah. Na mtoto wako akishabalea, akifikia umri mzuri, ameshamaliza masomo yake mazuri, katika jamii yetu sasa hivi ndo tunaliangalia hilo, basi umuozeshe. Kama ni mtoto wa kiume, ukishafika wakati wako munasibu ambao unauona ni wakati mzuri huu, tafuta mke uoe, basi umuozeshe. Mzazi umuozeshe mwanao. Kabinti kameshamaliza masomo vizuri, kamefika umri mzuri, ameshabalee muda kabisa, Bwana Mtume Muhammad anakwambia umuozeshe, ni katika haki za mtoto, umuozeshe aingie katika ndoa. Lakini si hivyo tu, naongezea kitu chengine nimalize mada yangu, ndugu Waislamu. Katika kumuozesha mtoto wa kike, ndugu Waislamu, hapa ndio kuna matatizo jamii yetu sasa hivi ambayo inayo. Tatizo gani? La mahari kuwa nyingi. Vijana wengine wanakata tamaa kwa sababu mahari ni nyingi, wanaogopa kuoa. Unamuozesha mtoto, unaweza kusema unamuuza. Hapana, Uislamu haupo hivyo. Uislamu unatufunza kupunguza mahari. Ewe baba, ewe mama, mwanao huyu ndo anaenda kuishi na ule kijana, atamlea, atampa kila kitu. Lakini leo hii wewe mzazi ndo unakuwa kikwazo kikubwa cha kumshawishi mwanao ataje mahari kubwa. Nilikuwa napita katika mitandao ya kijamii, nimekutana baadhi ya interview za watu wa aina tofauti, wanaojiwa. Binti anasema, mimi nitakapoolewa, mimi mwanaume ambaye atakuja kuniposa kunitolea mahari, mimi mahari yangu ni milioni 100. Milioni 100 ndio mahari yangu. Alafu hata aibu hana. Ndugu Waislamu, zitakuwepo ndoa hapo zaidi ya uzinifu tu? Ndoa itakuwa hakuna. Vijana wanawakimbia kwa sababu ya tatizo hilo. Enzi za zamani watu walikuwa wanaoana kwa tende tu, wanaoana kwa mahari ndogo ndogo, wanaenda kuanzisha maisha. Kwa hivyo qillatul mahar ni katika mambo mazito na mambo ambayo Uislamu unatufunza katika Uislamu wetu, ili tuwe kitu kimoja na tuzidi kuleta viumbe na watoto na binadamu katika huu ulimwengu, kwani Bwana Mtume Muhammad ndo anaenda kujifaharisha na nyinyi. Walhamdulillahi rabbil alamin.